Barabara, ahlan wa sahlan. Siku zote atangazaye milimo huwa si mwana wa liwali, lakini wanasema kikalia kigoda mti. Ni siku nyingine tunawanda hewani na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kudra, majazi na majaliwa. Katika kipindi cha leo tutakuwa tunaangazia utekelezaji wa mtaala mpya. Kumbuka kuwa mwaka 2020 utekelezaji wa gredi ya 4 ambalo darasa la 4 utakuwa unang'oa nanga. Aliota hakuna mtu usiokuwa na usuli, kwa hivyo ukiniita kaka Okello Kevin sitakubaregeza. Katika kuwageukia wageni wangu tunaye ndugu Francis Wangome. Salamu alaikum bwana Ngome, karibu kwenye kipindi.
Alaikum salam ndugu Kevin. Nashukuru sana.
Habari ya Focus Academy?
Focus kuzuri, sisi wema tumejiandaa vizuri sana katika utekelezaji wa mtaala mpya.
Naam. Naona umekuja na mambo mapya, naona matopa ya vitabu kumaanisha kwamba hulali, waandishi hawalali, tutalala kaburini.
Bila shaka hakuna kulala. Kama ni kulala kaburini.
Naam.
Naam.
Kisha tunaye ndugu Wanjohi Peter, na uliniambia ukasisitiza kwamba Wanjohi, neno Wanjohi litangulia alafu Peter lifuate.
Naam,
Mwalimu Peter Wanjohi, naomba ujitambulishe kiduchu.
Mwalimu Wanjohi Peter kutoka shule ya msingi ya St.
Naam.
Agnes Kirinyaga.
Kirinyaga. Asante kwa kuja kwenye kipindi.
Asante, nashukuru.
Naam. Sasa walimu, tunaingia kwenye mwaka 2020 na tunatarajia kwamba utekelezaji wa mtaala mpya utakuwa unaendelea.
Naam. Naam.
Sasa tunaingia katika grade ya 4, kwa lugha nyepesi ni darasa la 4 tulivyozoea katika mtaala wa 8 na 4 844.
Naam. Naam. Naam.
Je, ni mambo yapi ambayo tunatarajia katika grade ya 4 ama katika kuchangia tu kwa jumla utekelezaji umefikia wapi?
Naam. Utekelezaji wa mtaala mpya wa umilisi katika gredi ya 4 ni kusema kweli umetayarishwa. Kwa mfano, taasisi ya ukuzaji wa mitaala KICD imeweza kuhakikisha kwamba silabasi yenyewe inapatikana na wamekwisha ipa mashirika ya uandishi wa vitabu na vitabu vimekwisha fanya nini, andikwa. Wamefanya majukumu yao kuhakikisha kwamba vitabu vimekuwa vimepitiwa na kuidhinishwa.
Kwa hivyo vitabu viko tayari.
Vitabu viko tayari.
Naam.
Kwa hivyo na pia jambo jingine ambalo nimefurahia kuhusiana na swala hili, wamehakikisha kwamba pia walimu wamepewa mafunzo. Kwa hivyo walimu wa grade ya 4 tayari wamekwisha pewa mafunzo, ambapo kwa sababu kama sisi wenyewe huwezi kuandika vitabu kama hivi ikiwa hujapitia nini mafunzo ya nini, utaweza kutafsiri namna gani ile nini
Naam. Naam. Labda umuoneshe mtazamaji kuashiria kwamba cha grade ya 4 kiko tayari ndio waamini.
kiko tayari. Kwa sababu fahamu hii ni kurunzi ya Kiswahili ya grade ya 4 mtaala mpya.
Naam. Naam. Naam.
Kitabu ambapo ukiangalia hapa kwenye nidhamu, kwa sababu kuonyesha mabadiliko yatakayokuwepo mpaka kwenye nini, unaona kuona kuna tarakilishi, matumizi ya teknolojia ambayo tutazungumzia kwenye kipindi.
Naam. Naona kuna teknolojia, matumizi ya teknolojia. Naam. Naam.
Naam.
Bwana Njohi, mko tayari katika utekelezaji wa grade ya 4?
Naam.
Hakika tuko tayari, sababu mimi kama mwalimu tumepatiwa mafunzo na tulipatiwa nafasi ya wiki moja baada ya kufunga shule ili tuende tuka.
Naam. Naam. Na baadhi yenu wamepiga kelele kwamba hawajapewa mafunzo ya kutekeleza mtaala mpya.
Hizo ni kelele ambazo kwa kawaida husema ni kelele za chuki, kwa sababu walipoambiwa waende kufundishwa wengi walikataa, na ndiposa ukaona kwamba wakati inaanzishwa hawataki, hawataki kufanya kazi ya ziada, na ndiposa wanasema mimi nimefunga shule, sitaki kwenda mafunzo, lakini mafunzo yameshatolewa na serikali, kwa sababu mimi ni shahidi ya kwamba tumeshapatiwa mafunzo na tunasubiri mwakani kuanzisha masomo haya ya gredi ya
Naam. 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 Naam.
Naam.
Bwana Ngome, tutarajie masomo yapi katika grade ya 4 ama ni mambo yapi ambayo yatakuwa yanafunzwa katika grade ya 4?
Na mara nyingi yale masomo yalikuwepo hapo awali yote yanafundishwa. Hakuna somo moja hata moja limeondolewa.
Naam.
Tuna Kiswahili, tuna Kiingereza, tuna kidogo kuna hesabu.
Naam.
Sayansi ndio sasa imeongezwa jina jingine, sayansi na teknolojia, alafu tuna elimu jamii, alafu tuna dini, alafu tuna zalaa.
Naam. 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 Naam.
Sasa hilo ndio somo ambalo ni jipya, lakini si jipya sana kwa sababu lilikuwa limeunganishwa na sayansi.
Zara kumaanisha agriculture. Naam.
Naam. Alafu tuna sayansi kimu ambao ni home science.
Naam.
Alafu kuna sanaa ambao ni itakuwa imejumuisha yale masomo yalikuwa ni art, craft and music, ile somo la muziki na sasa na sanaa. Alafu kuna kwata ambao ilikuwepo PE. Alafu kuna PPI, ile masomo ya uelekezaji wa nini ya wanafunzi katika masuala ya yale ya
Michezo.
si michezo.
Naam.
PPI haizungumzii masuala ya michezo,
masuala ya kidini.
Nazungumzia nini?
inazungumzia ya kidini na kuelekeza wanafunzi kwa njia inayofaa katika mwongozo mbalimbali.
Naam. Naam.
Alafu pia kuna lugha nyingine ambazo zitafundishwa kwa mfano, lakini hizi lugha si za lazima.
Lugha hizi ni kama vile Kifaransa, Kijerumani na kuna Kiarabu na nyinginezo ambazo pia Kichina pia kipo ndani, lakini sasa itategemea shule yenyewe.
Naam. Niliona kuna Kichina, Kimandarini. Naam. Naam.
Grade ya 4 kama utaweza, pia kuna yale masomo ya nini ambayo nyinyi huwa mnapinga sana, yale ya nini ya kiasili ambayo yanafaa kufundishwa.
Haya, hizi lugha zetu hizi. Naam.
Pia yamejumuishwa katika sehemu hiyo pia.
Naam.
Kwa hivyo pia yawe yanafaa kufundishwa.
Hatupingi, lakini nahofia labda huenda Kiswahili ikapata ushindani mkali.
La, tangu zamani sisi tumetoka katika jamii na sisi ni zao la nini la jamii hizo hizo, na tunatumia nini Kiswahili.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo hiyo haiwezi kuwa athari yoyote katika nini utekelezaji wa Kiswahili.
Naam.
Naam.
Hivi naona vitabu vimekwisha andika, lakini je, vimefika kule mashinani?
Naam. Vitabu vinapatikana kwa sababu tarehe sikumbuki, siwezi kukumbuka tarehe kwamba tayari taasisi ya ukuzaji mitaala iliweza kutoa tangazo la kwamba vitabu vilivyoidhinishwa ni hivi, vikatolewa orodha kuanzia somo la kwanza mpaka la mwisho.
Naam.
Kwa hivyo mtu asije akaanza kulalamika kusema kwamba ati Wizara ya Elimu haijafanya kazi yake. Wizara ya Elimu imefanya kazi yake, imetoa matangazo kupitia. Kwa hivyo walimu sasa kazi kwenu. Pia imefanya kutoa nini, kutoa ile tenda ya serikali kuhakikisha kwamba mashirika ya uchapishaji wa vitabu yamekwisha pewa ile tenda waweze kusambaza vitabu katika shule mbalimbali. Kwa hivyo masuala hayo yote yamekwisha tekelezwa. Vitabu hivi vinapatikana madukani sasa hivi ukivihitaji.
Naam.
Naam.
Na kuna suala la ugushi wa vitabu. Kuna matapeli ambao kwa kuwa mwaka mpya tunafaa tuanze utekelezaji wa grade ya 4, huenda wakarudufu vitabu kama hivi.
Naam. Naam.
Je, kuna mikakati au mbinu zote za kuwakabili hawa matapeli?
Swala hilo limekuwa na changamoto kubwa zaidi, na mimi siwezi kukubaliana kusema kwamba mpaka sasa hivi tuna uwezo, tumefikia ule uwezo ambao unafaa wa kuweza kukabiliana na ugushi wa vitabu. Kusema ukweli, imekuwa ni kama donda dugu katika taifa letu kwamba ugushi wa vitabu ndio umekuwepo katika taifa letu, na kuna wakati mwingine vyombo vingine vya habari vimeangazia swala hili ambao vinafanya waandishi kuwa maskini, hasa vitabu kama hivi vimeidhinishwa.
Naam. Naam.
Wakiangalia wanachunguza ni kitabu gani kimeidhinishwa na nini. Sasa wao wenyewe wanakuwa wamejiandaa, baada ya vitabu vitoke kwenye mashirika ambao wanalipia serikali ushuru.
Naam.
Wale wagushi wa vitabu hawalipii serikali nini ushuru. Kwa hivyo serikali inapoteza kiwango kikubwa zaidi cha fedha, na wako tayari sasa hivi.
Naam.
Mimi ningeomba hata serikali ibuni mikakati ambayo itaweza kuhakikisha kwamba ugushi wa vitabu, kwa sababu utaikosesha ile kodi ambayo itaweza kuendesha nini wizara zenyewe.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Kwa kumshauri tu mzazi au mwanafunzi, kwa mfano akitaka kwenda dukani kununua hiki kitabu, kina sifa gani ambazo zitakitofautisha kile ambacho kimegushiwa?
Naam. Naam.
Sifa za pekee.
Naam, kwanza mara nyingi unakuta kwamba kurasa zake kitabu hiki rangi yake imekolea vizuri. Mara nyingi ukijaribu kugushi kitu hakitokei asilia kama kitabu halisia. Ukiangalia kitabu hiki unaweza kupata nini? Ni hiki kingine kiko hapa cha grade ya 4. Ukiangalia kitabu hiki sifa zake ni kwamba jambo la kwanza kina muhuri ambao unaonyesha kwamba ni kimeidhinishwa na KICD.
Naam.
Ukifungua mle ndani kila ukurasa, hii ni kanuni moja ya KICD.
Naam.
Lazima vitabu viwe na kanuni hii.
Na labda wagushi wanafuatilia kwa taratibu unayosema.
Unaona? Hata wakifuatilia hawataweza kutekeleza jinsi ilivyofanywa hapa.
Naam. Naam.
Kimeandikwa kimeidhinishwa na KICD mwaka 2019, alafu kuna alama ya kidole hapa ambayo ni ya kidole gumba ambayo inaonyesha pia muhuri wa KICD katika kila ukurasa.
Naam. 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 Kurasa.
Hayo ni masharti ya kwanza ya KICD kuhusu uidhinishaji wa vitabu.
Naam.
Baada ya kufanya hivyo, pia ukienda katika mitandao ya KICD utaweza kupata vitabu gani ambavyo vimeidhinishwa. Alafu mara nyingi vitabu hivi ambavyo vimeidhinishwa kurasa zake zinafuatana. Vitabu vya kugushiwa unakuta kwamba ukurasa wa 10 ni 15.
Naam.
Alafu kitabu bei yake ni shilingi 15. Sasa hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Naam.
Kwa hivyo vitabu vyote ambavyo vimeidhinishwa kutoka mashirika yote vina sifa ambazo zinafanana.
Naam. Naam.
Hakuna kitabu ambacho hakina sifa ambazo zinatoka katika nini, njia nyingine tofauti.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mzazi yoyote atakapokuwa akinunua, pia huwa vinawekwa, kuna namba fulani huwa inawekwa, unaweza kukwaruza, ingawa hivi habari havijawekwa, lakini tukionyesha katika vitabu vingine huwa vinawekwa ili kuhakikisha kwamba ile nambari ukikwaruza hivi ukatuma kwa njia ya simu, unaweza kugundua kama kitabu ni gushi ama ni kitabu ambacho ni rasmi kutoka shirika chapishi.
Naam. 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 Bwana Njohi, Utekelezaji wa mtaala katika gredi ya kwanza, ya pili na ya tatu umekuwaje tunapoelekea katika gredi ya nne?
Naam.
Katika tathmini yako hali imekuwaje?
Utekelezaji huo umekuwa kiwango cha juu zaidi, sababu tunapoangalia walianza kama mchezo tu na sasa tunafikia kupeleka katika grade ya nne.
Naam.
Ni kumaanisha kwamba namkumbuka Kipsang alipokuwa akisema walipoanzisha,
Katibu katika Wizara ya Elimu.
naam, alipoanzisha walikuwa wanasema kwamba mtaala mpya utachukua nafasi kwanza, grade ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na kwanza walianza na madarasa hayo aliyokuwa akiita PP1 na PP2, na walizidi wakapaa hadi wakati walipokuwa wakileta wakati wa mtihani, wakizungumzia kwamba kuna mitihani ya grade ya tatu. Na tulipokuwa tukiangalia hata kwenye mitandao tuliona kwamba shule nyingi zilifanya mitihani hiyo ambayo ilikuwa kama dhana ya project, kazi ya project work.
Na hii ilikuwa mitihani ya aina gani?
Ile waliokuwa nikikumbuka vizuri, watoto wangu tuliwapeleka kwenye sokoni ili wakafagie, kuonyesha dhana ya kwamba wanapaswa kuwa mwanajamii mwenye anafanya kazi za kama watu wengine katika jamii, si kwamba tu yeye anakaa kwenye nyumba afanyiwe kazi zote.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tuliwapeleka, wana wangu niliwapeleka wakafagia sokoni, wakaokota taka na wakaziweka kwenye biwi la taka, kisha wakatuzwa alama.
Naam. Naam. Kisha wakatuzwa alama. Naam.
Na tulipokuwa tukiwatuza alama tulihakikisha kwamba hatuwatuzi eti alama 90, ati alama hizi ambazo tulizokuwa tukituza wanafunzi katika mtaala huu wa 844, tulikuwa tunatuza alama kwa maneno. Tunasema kwamba ikiwa mahali amefika ako sawa, na kama yuko sawa, matumaini. Tulikuwa tunaonyesha kwamba kuna matumaini zaidi ya mwanafunzi. Hatukuwa tunaleta dhana ya kwamba kumdidimisha mwanafunzi, kumwonyesha kwamba hawezi.
Acha nimshirikishe ndugu Francis Kiku. Ndugu Francis, hii tathmini inafanywa vipi? Kwa sababu nilisikia walimu wengi wakisema kwamba hawaelewi tathmini inavyofanywa. Hii tathmini inafanywa vipi? Tathmini ya mitihani.
Nafikiri hakuna jambo lolote unaloweza kufanya bila kulitathmini. Kwa mfano, hata kipindi hiki wale ambao wanatusikiliza na kututazama watatathmini kufikia mwisho wa kipindi.
Naam.
Je, tumeafikia lengo letu? Kusema ukweli, alivyosema ndugu Wanjohi ni kwamba walimu, kwa mfano vyombo vya habari, nakumbuka kwamba hata taarifa za habari, taarifa kuu, mwisho wa mitihani. Hiyo ndio ilikuwa ni taarifa kuu, mwisho wa mitihani, hakuna mazoezi ya ziada, no homework.
Naam. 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 Naam.
Sasa mimi nikashangaa. Sasa haya maswala ambayo yalikuwa yanatolewa kwenye vyombo vya habari ni tofauti kabisa na uhalisia.
Naam. Kumaanisha wanahabari hatukuelewa kilichokuwa kifanywa.
Hamukuelewa.
Naam.
Wala labda pengine yule ambaye alikuwa anatoa taarifa kwa wanahabari ilikuwa anajaribu kuonyesha kwamba ati unataka kufanya mtaala wa umilisi kama mtaala wa wazembe.
Naam. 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 Naam.
Huu si mtaala wa wazembe.
Naam.
Huu ndio mtaala ambao wanafunzi wataweza kukua na tuwe na taifa ambalo lenye maendeleo kupitia mtaala huu ukitekelezwa kwa njia inayofaa.
Naam. Naam.
Kusema ukweli, huu ndio mtaala bora zaidi. Tathmini ya mtaala huu inaweza kufanywa kwa njia nyingi.
Naam.
Unaweza kutathmini kwa kuangalia mtoto anavyofanya, kama walivyofanya kwa kutazama watoto wanavyoweza kufagia.
Wakifagia sokoni.
Je, hawa watoto watakuwa watu wa kutegemewa katika siku za baadaye kusafisha nini? Mazingira.
Naam.
Dhana kuu pale ilikuwa nini? Utunzaji wa mazingira.
Naam.
Na ajue kwamba ni jukumu lake kama mwanajamii. Ndio maana haikuishia pale darasani kwamba wale waliokuwa wameandaa ile tathmini wakasema wale wanafunzi watolewe nje ya darasa, wapelekwe mpaka wafanye nini? Wakafagie pale ile soko na watagamane na wanajamii, ili wajue wao ni zao la jamii, na wakiwa zao la jamii kuna yale ambayo yanatarajiwa kutoka kwao.
Kwa hivyo sasa mnatumia mbinu gani kwamba kusema kwamba huyu atoke katika gredi ya kwanza aende katika gredi ya pili? Sasa hapo ndipo ni kama mchongoma, mnatumia mbinu gani kusema kwamba huyu ametosha kutoka gredi ya kwanza ama hata akianguka anasukumwa tu?
Kuna kitu kimoja nikueleze, hakuna mwanafunzi mjinga katika mtaala mpya.
Naam. Naam.
Kila mtu ana uwezo wake. Tuchukulie kwa mfano, unajua katika darasa fulani kuna yule mwanafunzi ambaye huyu kwa kawaida huyu ni msanii, huyu mwanafunzi naye ni daktari katika lile lile darasa, huyu naye ni mchoraji. Unaona, hao wanafunzi wote wanakuzwa katika nini? Mtaala mpya. Kwa hivyo sasa tunapotathmini wale wanafunzi tunawafundisha katika mwanzo wao wa masomo haya kimsingi, ili watakapokuwa mwanafunzi ataweza kujichagulia ni nini.
Naam. Naam. Naam.
Hakuna mwanafunzi katika mtaala mpya anayeanguka mtihani vile mmezoea kusema.
Naam.
Naam.
Na ikumbuke kwamba hakuna kurudia
Naam.
Naam.
katika mtaala mpya,
Naam.
Kwamba hata akianguka
anaenda
Hakuna kuanguka, tumesema kutoka mwanzo. Usitutie maneno kwenye nini.
Hakuna kuanguka.
Hakuna mwanafunzi anayeanguka mtaala mpya. Maana kuna viwango vine vya kutathmini.
Naam. Wacha tuende mapumziko na sheria kwamba tupumzike.
Vine. Naam. Naam.
Tutakuwa mnatueleza kwa nini hawafai kurudia.
Naam.
Naam.
Mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, mada ikiwa utekelezaji wa mtaala mpya mwaka 2020. Tutakuwa tunaingia katika grade ya 4. Kwa hivyo haya ndio tunayoangazia. Tunapiga tani saumu kwa muda kiduchu, tunarejea hivi punde katika sehemu ya pili. Endelea kutazama KUTV.